Sawa.
Hii ni wananchi wenyewe.
Yale ya tea yenyewe umejenga wapi?
Ya tena najenga Kaunda B. Hiyo pia yuko pale. Unaona? Hapa sasa, hapa ni TASAF.
Safi kabisa.
Na kila choo.
Hawa ni TASAF.
Kwa hiyo unaweza ukapanda hapa mheshimiwa ukaangalia.
Na ameweka sehemu. Ameweka pia njia ya walemavu.
Hapo jambo, walemavu na nini? Hapa. Kwa hiyo hapa ni TASAF. TASAF.
Sana. Fanya kazi nzuri.
Hapa ni milioni 79 hapa. TASAF ndio maana kushukuru sana. Kwa hiyo TASAF ikaja hapa kwenye vyumba vitatu viwili vya madarasa pamoja na ofisi moja. Lakini pia TASAF pale na choo hiko hapo kina matundu 6 wanaendelea kukamilisha.
Na choo, ya.
Lakini pia uzuri ni kwamba pia TASAF pia Katwe kwenye ujenzi wa nyumba ya mganga 2 in 1. Na sasa hivi imekamilika. Milioni pale ni milioni 100, milioni 102 laki tatu tisini na sita elfu ambazo ziko pale. Kwa hiyo tunaendelea vizuri.
Mimi bwana nichukue nafasi hii kabisa kwa moyo mmoja na bila kupindisha maneno kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo analeta fedha nyingi sana kwenye jimbo la Buchosa. Fedha nyingi mno, mabilioni. Yaani kwa makadirio yangu mimi ndani ya miaka mitatu tumekushapokea karibia bilioni 60 na kitu kuelekea 70 jimbo hili la Buchosa. Kile ukipeleka shida za wananchi unapewa pesa. Tazama madarasa kama haya yamejengwa na TASAF, si ndio? Kwa nguvu za wananchi tulijenga yale kule peke yake. Lakini TASAF wameleta hapa milioni 70 na ngapi?
Milioni 79 laki nne ishirini na sita elfu na mia tatu.
79. Sasa tusipomshukuru rais huyu tutafanyaje? Tunataka nini zaidi kwa wema anaotufanyia? Miradi ni mingi, miradi ya maji. Hapakuwahi kuwa na miradi ya bomba hapa Katwe na Kaunda, Bupandwa, hapakuwa na miradi ya maji ya bomba. Lakini leo hii maji yanatoka ziwani pale yanapelekwa kwenye tenki kubwa liko Katwe, halafu yanasambazwa kwenye vijiji. Mradi mkubwa wa bilioni karibia bilioni 5-6.
Bilioni 7 milioni 110.
Baada ya variation, baada ya variation imekuwa 7 kwa sababu ya ziliongezeka gharama.
Baada ya variation zilikuwa 6. Ilikuwa ni 6.
Sasa ndoto ya wanabuchosa inatimia. Sisi tumekuwa huku maji ya kufata mbali. Sasa tusipoishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi tutamshukuru nani? Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani na chama chetu cha Mapinduzi kuanzia kata, katibu kata yuko hapa, na wananchi wote wa jimbo la Buchosa, hasa hasa hapa tulipo leo kwenye kata yetu ya Katwe, kwa namna wanavyojitolea nguvu zao wenyewe, alafu serikali inawaunga mkono. Lile madarasa tumejenga wenyewe kwa nguvu za wananchi. Tumetoka pale sasa hivi tunajenga sekondari kwa nguvu za wananchi. Katika wananchi wa Buchosa, jimbo hili la Buchosa, wananchi wa Katwe wanajitahidi sana kujitolea kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo nataka kwanza mjipigie makofi. Kwa maana hiyo sasa mimi nawaomba wanabuchosa wenzangu, wakina baba na wakina mama, tuna uchaguzi mbele yetu wa serikali za mitaa. Naomba tuchague viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na nyie viongozi mliopo hapa muwashawishi watu wenye sifa kugombea. Mtu anaweza kuwa na sifa lakini hajitambui. Nendeni mkamhamasishe, sawa, ajitokeze ili aweze kushiriki kwenye uchaguzi. Watu wazuri wachaguliwe ili CCM ishinde uchaguzi wa mitaa kwa kishindo, kama ilivyotokea tu 2000 na kumi na ngapi? 17 nafikiri ilikuwa. Tumeelewana? Lazima tushinde viti vyote. Buchosa nzima hii hatuachi kiti hata hiki kimoja. Na katibu ndio kipimo chako umepewa. Usipoteze kiti hata kimoja. Vitongoji wote ni CCM. Wenye viti wa mitaa ni CCM. CCM lazima ishinde. Tukitoka hapo ndio kwenye uchaguzi mkuu wa 25 ambao mimi Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Diwani tutashiriki uchaguzi. Tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan kwenye jimbo hili la Buchosa kwa mema aliyotufanyia apate kura za kishindo. Hatuna jinsi ya kumlipa, tutamlipa kwa kura. Shukrani yetu sisi kwa Rais Samia Suluhu Hassan 25 ni kumpa kura nyingi, na kama ilivyotamkwa ya kwamba itakuwa ni fomu moja, si ndio? Kwenye nafasi ya urais ni fomu hii, na mimi kama mbunge wa jimbo la naunga mkono kabisa fomu iwe hii Iwe moja tu, hakuna mtu mwingine kuchukua fomu isipokuwa Samia Suluhu Hassan.
Moja.
Akija huku sasa, tuje tuwapige wapinzani. Lakini wapinzani wetu hawana nguvu sana siku hizi. Kwa hiyo tumpe kura 100% kura zote ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulimpa hayati Magufuli kura nyingi sana, si ndio? Sasa tunataka hizi zizidi na za Magufuli. Kwa hiyo kwa hayo ni machache ndio yasema, na wapongezeni sana, endeleeni kuchapa kazi bila kuchoka. Kazi ya kubadilisha nchi sio ndogo. Sasa hivi nasikia watoto wanasoma, lakini tulianza kujenga pale hakuna hata mtoto. Leo nasikia A, E, I, O, U zinasomwa mle. Tunabadilisha maisha ya watu. Kwa mimi naomba nyinyi niungeni mkono mimi, muungeni mkono diwani na muungeni mkono Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo machache, niko tayari kukagua tena mradi mwingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.